Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tuko kwenye kikao cha dhawabitul alaqati baina rijali wan nisa, madhabitio ya mafungamano kati ya wanaume na wanawake. Kumewekwa dhawabiti gani katika kutangamana wanaume na wanawake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mtu kutukua rafiki, mwanamume kutukua rafiki mwanamke na mwanamke kumtukua mwanamume kuwa rafiki. Harama Allahu azza wa jalla al-akhdan min al-asdiqai was-sadiqat ala kulli min ar-rijali wan-nisa. Mambo ya boyfriend girlfriend kutangamana, Uislamu umeharamisha. Wadhalika qaulullahi ta'ala, na hili kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, muhsinina, kuwasifu wanaume waliojihifadhi, ghaira musafihina, si wachafu wa zina na kujijefua kwa zina, wala mutakhidhi akhdan, wala wenye kuchukua urafiki na kufanya marafiki kwa kuwafanya wanawake marafiki. Hili suala la mtu kuwa na girlfriend wake ama mwanamke kuwa na boyfriend wake, Maida aya ya 5, Uislamu umepinga haya. Wa inna dhalika al-amra muharramun, na kwamba jambo hili la kufanya fanya urafiki ni haramu, sawa mwanamke au mwanamume afanye urafiki abra mawakil internet, kupitia kwa maabara hii ya internet, au kuungamana kiijtimai, ama kufanya urafiki kwa mawasiliano ya kisimu, ama kwa mawasap na wengine na wasaili zote, au abra liqaati almubasharati bainahum, au kupitia kwa mapambano tu wa moja kwa moja kati yao. Yote yamepingwa na Uislamu. Falaisa fil islami shay'un yusamma sadaqa, kwenye Uislamu hakuna kitu kinachoitwa urafiki kati ya mwanamume na mwanamke, baina arrajuli wal mara. Fa imma an takuna almar'atu zawjatan lirrajul, ima mwanamke awe ni mke wa mwanamume au mwanamume awe ni mume na mwanamke, au min maharimihi. Amma zumalatal amal, amachi urafiki wa kikazi, tuko kwenye shirika moja, tuko kwenye duka moja la nguo, tuko kwenye hoteli moja twafanya kazi pamoja, au tuko madarasa husoma pamoja, ama tuko college husoma pamoja, au tuko university husoma. Hapa ndipo paharibikapo mambo, kukawa mtangamano wa udhia kinyume na sheria. Hata watoto wa kike wetu waungapo tu yani kwenye masomo yao ya kiuniversity, basi huenda wakatukua tabia mbovu za kinyume na dini kwa yale mambo jinsi yalivyokuwa. Faqad faradha alwaqi ala aljinsain, waqi sasa maisha yetu zama zetu hizi zimefaradhisha kati ya jinsia mbili, mume na mke, wapambane pamoja pahala pamoja. Waweza hata kwenye deski kukawa mwanamume na mwanamke, ni mambo ya kimatokeo ya hali zilivyo. Na katika hali hiyo ikiwa kutakuwa hakuna budi pengine, basi hapana budi kupatikane adhawabitu shar'iyya liliqai bainahuma, kule kupambana kati ya wote wawili kukiwa kumekuwa dharura, basi kupatikane na adhawabitu shar'iyya na kuwekwa mipaka iliyo wazi ya mafungamano kati ya jinsia mbili hizi, ili sharia iwe inafanya kazi yake. Mfano, aliltizamu bighadhi albasar min kila tarafain, kujilazimisha na kuangusha chini macho kwa pande zote mbili. Asikodoe mato mwanamume kumwangalia mwanamke, na mwanamke awe kodoze mato na kuwazungusha kwa humwangalia mwanamume tu. Fala yataharra kullam minhuma, asikusudie kila mmoja hivyo. An-nadhara ila aurati al-akhir, kutazama uchi wa mwingine. Wala yutilu nadhara lighairi alhaja, asirifishe kutazama bila dharura yoyote.
Wala yasmahu linafsihi binnadhari ila al-akhar, asitasamehe mwenyewe mwanamume ama mwanamke kumtazama mwingine shanadhrata shahwatin, kwa maangalizi ya shahawa. Je, sharti hili lapatikana? Kutazamana kwetu kwa tofautiana na hivi sheria ilivyozungumza? Hii ni dhabiti ya kwanza. Dhabiti ya pili, ikiwa hakuna namna ya kupambana kwa lisilokuwa na budi, iltizamu almar'ati billibasi shar'i, mwanamke ajilazimishe kwa vazi la kisheria alkamili satiri, lililo kamili lenye kusitiri, lilbadani kullihi, kusitiri mwili wote. Wala yakunu libasu wasifan lijasadiha, nguo vazi lisiwe la sifu mwili wake, au shafa laha, ikawa nyepesi. Dhabiti hii yapatikana. Wanawake hushindana katika kuonyesha shepu za miili yake kulingamana na mishono na madizaini ya kisasa, kinyume na sharia. Dhabiti nyingine, ikiwa hakuna budi kwa kupambana, iltizamu almar'ati fil adabi al'amati kulliha, mwanamke ajilazimishe na adabu zote, ka adabi alkalami, kama adabu ya kunena, kuzungumza kwake we kuzungumza kwa adabu. Kuzungumza kwa adabu ni vipi? Fala takhdha'i almar'atu bilqawli, mwanamke asemapo asilegeze legeze sauti. Dhabiti hii iko, hushindana wanawake wetu katika kulegeza legeza sauti. Bilqawli inda alhadith, wakati wa kuzungumza na wanaume hulegeza legeza sauti na pozi na miujiza na kuzunguka huku na huku, tayari mwanamke hutumia ni mbinu za kuvutia. Wataltazim biadabi almashi walharaka, mwanamke pia jilazimishe na adabu ya kutembea pia na kule kwa harakati za. Tazameni banati zetu wakiweko barabarani namna wanavodunda na kumeili huku huku wa miari mwingi. Fala tatamayalu fi dhalika, awe hageuki geuki kile kujiona kwenye mwendo, hata la yu'lama ma tukhfi min zinati, mpaka isijulikane yale kule kulikofichika katika mapambo ya wanawake wetu. Hutaka ajulikane hasa vile namna walivyovaa. Vile vile katika kutokuwa na budi ya kutangamana ni antajtaniba almar'atu kullama min sha'nihi, mwanamke ajiepushe kila ambao ni katika jambo lake, an yuftina rajula, an tuftina rajula, kila jambo ambalo litamfitini mwanamume, mwanamke ajitenge nalo na kumughuri mwanamume au kuchemsha shahawa zake. Hebu niambie, lakini yote niliyoyataja kinyume, kala itri, kama mwanamke kutoka amejitia manukato, azina kujito kutoka akiwa amejipamba, wal alwani almulfita, amejipaka marangi yale ambayo ni ya kutupa mpaka kabisa. Mtu akipaka rangi, hao wanawake wetu akipaka rangi, hawapaki rangi, huiangukia ile rangi hasa. Akitokeza huona kwamba kuwa ni wekundu tu kama inofu la nyama la ng'ombe. Wa ghairi dhalika min anwa'i alfitna, na mengineo katika sampuli za fitna. Yote haya matahadharisho ya sharia kwa kutokuwa na budi kupambana mwanamume na mwanamke. Vile vile alhadharu min alkhalwati, tahadhari ya kukaa faragha, baina almar'ati warajuli, kati ya mwanamume na mwanamke, lima fi dhalika min hurma, kwa uharamu unaopatikana katika hilo. Faragha ni ngapi leo? Huko makazini faragha, madukani ni faragha, balaa balaa chungu mzima. Mambo yote ya sharia kukinga maharamisho yasipatikane, yote tumeyakeuka, hususwa kati ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke leo amefanywa ndio advertise katika biashara zote, hata katika maduka huwekwa warembo saizi moja, uniform moja, pengine mwanzo kubalighi nkivutio, kwa sababu wajua kwamba kwa dume likiingia, hata kama una pesa za watu hataki kununua, tanunua tu kwa sababu ya uamiari tu. Yote haya ni ukiukaji wa sheria, hasa in kana arrajulu min aqaribi zawj, hizo faragha hasa ikiwa mwanamume katika akraba za mwanamke. Lima dallat alayhi alahadithu an-nabawiyya sharifa, kwa hadithi ambazo zimedulisha hayo, hadithi tukufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa hakuna budi mpaka kupambanwe, an yakuna liqa'u fima bainahuma, kuwe kupambana kati ya mwanamume na mwanamke, fi hududi lhajati faqat, ni katika mipaka ya dharura na haja kabisa, hakuna namna. Fala yamtaddu wa yatawassau duna da'i, lisinyoke hili na kukunduliwa na kupewa nafasi kwa kila lenye kuita. Angalia, hizi ni dhawabit alalaqa baina arrijali wan-nisa Kwa sababu dini yetu haikuweka fitna inaofitini watu sana kama fitna ya wanawake. Wanawake ni katika jumla ya fitna kubwa kufitini wanaume, na wanaume bidhat kwa uhakika wamefitinika sana. Wengi wameporomoka kwa sababu ya wanawake, kwa kutochunga mipaka tulopewa na Mwenyezi Mungu alotuwekea sisi sharia ya kutofautisha na kuva tofauti kati ya wanaume na wanawake. Haya tuyadhabitini kama jinsi yalivyodhabitiwa, na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna kama hizi, na tuende katika as-sirata al-mustaqim katika maisha yetu ya ndoa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.